Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari, yani mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki wa Zari wao kupitia ukurasa wao huu wa Instagram wamekuja kuandika ujumbe wakilinganisha na kile ambacho alikizungumza Mange Kimambi kwenye app yake kule, akidai ya kwamba mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, yani Nasibu Junior, ni mgonjwa, anaumwa autism, kitu ambacho kimewapelekea kuja kuandika ujumbe huu mrefu kabisa wakimshauri Tanasha Donna Oketch kwamba inapaswa amtafutie daktari wa watoto na daktari wa neva ili aweze kumsaidia mtoto wake ugonjwa huu ambao unamsumbua. Sasa baada ya Team Zari kuweza kuandika ujumbe mrefu, Tanasha Donna na yeye amekuja akaona isiwe kesi, acha wajibu Team Zari kwa kile ambacho wamekiandika kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Ukipita kwenye ukurasa wa Team Zari utakutana na posti hiyo ambayo ilimfanya Tanasha Donna Oketch ashuke kwenye uwanja wa komenti na kuandika maoni yake kuhusu walichokiandika wao. Hebu tukinukuu walichokiandika Team Zari kupitia ukurasa wao huu wa Instagram. Walikuja akasema kwamba aina ya ugonjwa inayoathiri usemi kwa watoto ambao watoto huchukua muda mrefu kuzungumza lugha na kuzungumza inaitwa dyslexia, yaani maongezi ya ukuzaji mabano DVD. Ni ugonjwa wa mfumo wa neva unaoathiri uwezo wa kutoa hotuba. Watoto walio na DVD wana ugumu wa kupanga au kuratibu mienendo tata ya mdomo, ulimi na midomo inayohitajika kwa hotuba. Kwa ulinganishi kati ya mapema na usaidizi, watoto wengi walio na DVD wanaweza kujifunza kuzungumza na kuwasiliana kwa ufanisi. Kutafuta mtaalamu wa ugonjwa, yani lugha ya hotuba, daktari wa watoto na daktari wa neva. Unaambiwa kulingana na ugonjwa huo, ili umsaidie mtoto inapaswa utafute daktari wa watoto na daktari wa neva. Huu ni ujumbe wa bure kabisa, huu ni ushauri wa bure kabisa kutoka kwa Team Zari kulingana na ugonjwa ambao unamsumbua Nasibu Junior. Sasa Tanasha Donna Oketch yeye akaona isiwe tabu, isiwe shida, kama Team Zari wameamua kuandika hivi, hebu acha na mimi ni wajibu kwa kile ambacho ninakifahamu mimi. Tanasha Donna Oketch yeye kupitia ukurasa huu wa Team Zari alikuja kuandika haya hapa. Maoni ya Tanasha Donna ni haya hapa. Alikuja akasema kwamba ushauri usioombwa na usio wa lazima, tafadhali usiongee juu ya yale ambayo huna ujuzi nayo. Ukurasa wako umejaa dondoo za motisha, lakini ni wazi kwamba huna hekima unayohubiri kwa bidii. Unaambiwa ushauri wake, yani ni ushauri ambao hajaombwa, alafu sio wa lazima. Peji yake hii imejaa dondoo, lakini dondoo za motisha, lakini ni wazi kwamba hana hekima. Moja ya maoni ambayo ameweza kuyaandika Tanasha Donna Oketch kupitia ukurasa huu wa Team Zari, jambo ambalo limewapelekea Team Zari na wao kuja kuandika maoni yao, mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady. Lakini huyu akaja akasema kwamba lazima umie, kwani Mange Kimambi aliandika, kila aliandikalo Mange Kimambi asilimia nyingi ni za ukweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni vile wamemuita tu yes, South Kids, inamuuma sana mbwa yule. Lakini huyu hapa akaja akasema sisi hayatuhusu hayo, hebu mwacheni, hata kama ni mtoto ni mgonjwa si ni wake, kwani kuna mtu ambaye atakuja kuchangia hapa kwamba Nasibu Junior yuko hospitali.
Au tutakalia kupiga domo tu huku Insta na tunakufa njaa? Lakini huyu akaja akasema kwamba huenda ni mgonjwa, huenda ni mgonjwa. Makasiriko ya nini sasa? Naambiwa mtoto yule huenda akawa ni mgonjwa. Kwa nini Tanasha Donna Oketch ambaye ni mama mzazi akasirika? Anakasirika kwa lipi? Anakasirika kwa kipi? Huu ulikuwa ni ushauri wa timu Zari na yeye amejibu kwa makasiriko. Wanauliza kwa nini akasirike? Akasirike kwa kipi? Kipi kilichomkasirika? Kipi kilichomfanya akasirike? Moja ya maoni ya mdau mmoja baada ya Tanasha Donna kuandika kila alichokiandika kwamba ukurasa wake umejaa dondoo. Na ushauri huu sio wa lazima na asishauri kitu ambacho hakifahamu. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi.